Usidanganywe na sura, rangi au mwonekano wa mtu, ukajisifu huku ukijipiga kifua eti kama ni mke nimepata. My friend, you are wrong.
Mabinti wengi pindi wanapohitaji kuolewa hujitahidi sana kuzificha tabia zao halisi ili lengo lao lipate kutimia, na pindi unapomweka ndani, badala ya kufurahia mapenzi unakuwa umejitengenezea kidonda, kidonda ambacho maumivu yake hayawezi kupona.
Ni heri upate maumivu ya mwili, utajitibu, utapona, lakini si kukosa amani ya moyo.
Dayari ya Mapenzi. Kijana asiye na kazi maalum ya kueleweka aitwaye Martin Ndiamkama aliamua kumwoa rafiki yake wa muda mrefu aliyekuwa ni mwalimu katika shule moja ya msingi iliyopo jijini Dar es Salaam. Martin alijitosa katika ndoa licha ya maisha yake kuwa magumu. Angela hakujali hali ngumu ya mumewe. Kila mwezi alipokuwa akipokea mshahara wake, aliuweka mezani na wakaujadili pamoja yeye na mumewe. Kama mume naye atakuwa amepata pesa kidogo, basi watazichanga pamoja, baadaye kutoa fungu la 10 kwa ajili ya kanisani na hela yake ya kujikimu kazini pamoja na matumizi ya nyumbani. Iliyobakia yote humkabidhi mumewe, yeye ajue nini cha kufanyia. Hali hiyo iliyodumu kwa miaka 3 mfululizo. Furaha na amani vilitawala kwenye nyumba hiyo. Siku moja, marafiki zake na Angela walimfuata na kumwambia aachane na mumewe, kwani anampotezea muda tu na hana kipato chochote cha maana.
Jiongeze Angela, huwezi ukawa unalipa bili zote za nyumba na kufanya kazi zote wewe tu, na mumeo kakaa tu hana hata cha maana. Kwa nini msiachane? Nyinyi hamtakuwa wa kwanza kuachana bana. Ameachana Mbasha na mkewe sembuse nyie.
Alisema Pendo, mmoja kati ya marafiki zake Angela.
Huyu ni mume wangu, ni mume wa ujana wangu. Hata kama ninamzidi kipato haiwezi kubadili uhalisia. Atabaki kuwa mume wangu tu,
alisema Angela akimaanisha alichokisema. Dayari ya Mapenzi. Huyu ni Angela, ni binti mwenye msimamo sana. Ujasiri ambao alionao unaashiria nguvu ya upendo wa kweli. Hakika ni mfano wa kuigwa na mabinti wengine. Siku zilisonga na Martin hakuchoka kutafuta kazi. Aliendelea kuzunguka huku na kule akiwa na vyeti vyake vya shahada ya ununuzi na ugavi. Ofisi nyingi alizowahi kupita aliishia kukatishwa tamaa hadi pale alipofanikiwa kupata kazi katika kampuni moja ya usafirishaji jijini Dar es Salaam akiwa kama meneja mkuu, huku akipokea mshahara wa milioni 1.5 kama kianzio tu. Huyu ni Martin, mhitimu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyesota mtaani zaidi ya miaka 3. Leo Mungu anamfuta machozi. Miaka 5 baadaye maisha yalionekana kubadilika sana nyumbani, na wakajenga nyumba yao ya kwanza kubwa Chanika kabla ya nyingine mbili kufuata. Hiyo haikutosha, bado Martin akanunua gari yenye thamani ya shilingi milioni 18 na akampa mkewe kama zawadi. Yeye akaendelea tu kutumia gari za kampuni. Siku moja Angela akiwa anatafuta dokumenti zake fulani katika makabrasha pale chumbani kwao, Alishangazwa kuona kuna bahasha ndogo imefichwa kwenye drawer ndogo ya kabati la nguo na ndani ikiwa na picha yake ya harusi. Pia akaona kuna dokumenti za manunuzi ya kiwanja na magari na vyote vikiwa vimeandikwa kwa jina lake. Hapo ni kabla hajaona karatasi ndogo ya maua maua yenye maandishi yaliyosomeka hivi: mke wangu ni kila kitu kwangu. Alikubali kuolewa na mimi nikiwa sina kitu, na sasa naamini hata nikiwa na vitu vyote ni vyake, maana moyo wake ni zaidi ya kila kitu kwangu. Nampenda na namuombea aishi milele. Aliposoma ujumbe huo, machozi yalimtoka Angela, si machozi ya huzuni, bali ni machozi ya furaha. Hakika alifurahi sana, na ndipo akakumbuka kuwa kesho ni tarehe ya kumbukumbu ya miaka kadhaa ya ndoa yao. Hivi sasa Mungu amewabariki na wana watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Wanapendana mara mia zaidi ya mwanzo. Dayari ya Mapenzi.
Jamani, mapenzi ya kweli yapo.
Uwe mwanaume au mwanamke, nina swali ambalo nataka kukuuliza. Je, mapenzi yako yanaweza kuwa sawa ama kulinganisha na haya? Wakati ambao unatafakari swali hilo, nikwambie tu, kumbuka ya kuwa mnachaguana ili muweze kuishi kwenye shida na raha. Haijalishi ni nani ana kipato kidogo au nani ana kipato kikubwa, heshima ya mke kwa mume itaendelea kubaki hapo. Upendo ni zaidi ya pesa na mali. Dayari ya Mapenzi.